So in other words, yakuwa tuna renewal every 2 years to be a site manager. Wewe ni Mkenya. Unafikiri hakuna Wakenya wanaweza kumanage site? Site ya mjengo tu mtu kukaa kumanage, hakuna Mkenya anaweza kumanage site?
Wengi sana.
Tuko na Wakenya wengi. Eh? Because you see we have to categorize this thing. Mimi sikubali hii maneno. Eh? Unaelewa? Sasa when you categorize huko PS tunaangalia kama, I mean, we give a guy a work permit kwa site, how many Kenyans can manage a construction site? Eh? Alafu mnapea mtu kwa nini work permit kuja kuwa site manager wa construction. How many Kenyans? Tuko na Kenyans wako hata na degree na kutoka university nini.
Weka mic, weka mic, weka mic. Ndio umeweka mic.
Sasa wewe bwana umekuwa hapa 2013, kazi yako ni kumanage construction site, eh?
Weka mic, weka mic.
Wapi unafanya kazi? Madaraka vipi?
Toa cable, toa cable, toa cable hii.
Na huyu sasa wewe, let me ask you a question. You cannot get a Kenyan who can manage your site?
Toa cable mbio.
Ndio Silver Construction, kampuni yangu ni Ram Company, hiyo ni kampuni kadhaa.
Yeah. Hapana, hapana. This is not right. Unaelewa? Yeah. Sawa. These things really annoy me. Let me tell you the truth. These things really annoy me. We cannot what you know, this is what we must do to sort out our country. I'm telling you, General. Hii kitu mimi hapana kubali. Where is that fellow? Huyu mtu wa CID ako wapi? Where?
Yes, sir.
These are things I want you to look at. Tuache hii mchezo bwana. Mimi I don't like this kind of things.
Yes, sir.
Where, how many Kenyans can work at construction site? Tu tumepea muhindi ku work permit kuja ku manage site.
Excuse me.
Sitaki kabisa hii.
Let me see the gate box.